Kuu rasmi ya nchini Kenya wikendi hii, matokeo yale licha ya kupata kadi nyekundu, FC Leopards waliilaza Kariobangi Sharks magoli 2 bila jibu kwenye mechi ya ligi kuu nchini iliyogaragazwa siku ya Jumapili pale Kasarani. Elvis Rupia Machapo na Jafari Ndenyi walifungia Leopards mabao yao ya ushindi. Kwenye mechi nyinginezo, Kakamega Homeboyz ilimaliza Bidco United mabao 2 bila jibu, huku KCB wakifufuka tena na kuinyuka Western Stima magoli 3-1.
Ni ushindi wa muhimu sana kwa timu ya Leopards. Ulivyoashiria pale awali tulipokuwa tukianza mechi, ulisema kwamba imekuwa ni muda hatujaweza kufanya vizuri dhidi ya timu hii ya Sharks. Ulikuwa unajua pia kwenye jadwali walikuwa juu yetu, na ilikuwa lazima tufanye hima tuweze kupata alama tatu ili mradi tuweze kusongea kule juu ambapo tunataka kukua. Kwa hivyo kwa kweli ulikuwa ni ushindi wa maana sana. Nafikiri bench nzima imetoka kwa maana iliona lile goli la pili na dakika ambazo tulikuwa tumefunga, basi wakaona kwamba ni goli ambalo litakuwa linatuwezesha kwa asilimia kubwa labda kuweza kuandikisha ushindi kwa mechi hii ambayo imekuwa ni nzito sana.
FC walipata nafasi zao wakatumia, haswa labda Elvis Rupia alikuwa na shot mbili on target, moja akafunga, lakini sasa labda hamu ya timu yangu kujaribu kutafuta bao ikawa ikarudi chini kidogo, na saa zingine mkufunzi ni vyema nichukue lawama.
Na Mluya yule baada ya kupokea kipigo cha pili katika siku za hivi karibuni. Bao la pekee la Vihiga United dakika za mwisho kipindi cha lala mkono buriani lilizima kabisa matumaini ya Gor Mahia kupata angalau alama moja ugani Moi.
Ni vitu viwili tofauti.
Kwenye mechi nyinginezo pia Posta Rangers
Mpira mkubwa sana
Na mimi nashangaa na
walitoka sare tasa dhidi ya Ulinzi, huku Sofapaka wakilaza Nairobi City Stars goli 1 bila jibu. Tusker nayo ikamaliza udhia wa Zoo Kericho kwa magoli 2-1.
bao hilo Vihiga wanapata. Carlos Manuel Vaz Pinto.
Chuma kile kilipigwa pembezoni pale, ukarudishwa tena pale. Angalia jinsi mabeki pale wa Gor Mahia.
We miss a lot of opportunities to score. Sometimes this happen, the team play better, don't win. But I think what I said before, we are better in the game, but we don't score. And if you don't score, of course, you don't win the game.
Hii ushindi kidogo kwa wachezaji wangu inatupatia motisha kuwaonyesha wanaweza, imewapatia confidence kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaongelea ni wamecheza international matches hawa na wamepata ile exposure ya kutosha.
Naam, katika dimba lingine Bandari FC walipanda hadi katika nafasi ya 8 kwenye kindumbwendumbwe cha ligi kuu ya soka nchini Kenya baada ya kuambulia sare ya tasa ya 0-0 dhidi ya Mathare. Mechi hii ilichezwa siku ya Jumamosi. Na Bandari FC walipanda hadi nafasi ya 6 licha ya sare ile. Hii ni kumbuka baada ya kupata ushindi katika mechi iliyopita. Kwa hivyo kwao, baada ya kujiunga kwa Kasa Mbungo, timu ya Bandari imefufuka, inaonekana kusisimka. Akina Babnun, akina Sharif kutoka Mombasa, najua sasa hivi wana furaha mpwito mpwito baada ya matokeo hayo. Lakini sasa twende tutazame mambo jinsi yalivyokuwa siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, matokeo ya wikendi, ligi ya BPL ama ukipenda ligi ya BetKing. Posta Rangers walichezea sare dhidi ya Ulinzi Stars. Ulinzi hii ni sare yao ya 5 sasa msimu huu. Ama kwa hakika bado vijana wa Ulinzi haswa washambuliaji wao kina Enosh bado mambo yao hayajaenda uzuri. Timu ya Posta Rangers tunajua msimu ulivyoanza wao wanachezea sare sana mechi nyingi. Alimradi alimuhimu wasipoteze kabisa, angalau wapate alama moja. Lakini kwa viwango vya Ulinzi Stars, mabingwa mara 4 wa ligi kuu ya soka nchini Kenya, wameanza msimu vibaya kweli kweli. Na itakuwa makocha lazima wajibu maswali kwa sababu kwa viwango vya Ulinzi msimu huu hawapo kabisa. Vihiga United waliandikisha ushindi wao wa kwanza msimu huu dhidi ya Gor Mahia, mabingwa watetezi, mechi ambayo hata kuna tetesi za watu wakisema kwamba kumekuwa na match fixing.
Uuzaji, upangaji wa mechi weekend hii watu hawaamini, hasa mashabiki wa Gor Mahia wametamaushwa. E bwana, kuna namna gani Gor Mahia wanafungwa na walikuwa iwapo wangeshinda hii mechi basi Gor wangepanda hadi nafasi ya 5 katika ligi, lakini sasa wameshuka hadi nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi. Sofapaka nao wanaandikisha tena ushindi wa bao 1-0 dhidi ya City Stars. Dimba hili liligaragazwa siku ya Jumamosi. Na kabla nao Zoo Kericho kuandikisha kutandikwa na Tusker mabao 2-1, tena Henry Meja akitimiza jumla mabao 5 katika msimu huu baada ya kufunga katika mechi iliyopita. Ushindi ule unaweka Tusker katika nafasi ya pili kwenye msimamo, nafasi moja tu tofauti na KCB. Alafu mechi za weekend bado Kakamega Homeboys walipata ushindi baada ya mechi 4 kufungwa. Wamekuja kujikomboa. Moses Mudavadi amepata goli lake tena lingine hapa, na Ali Bai mtoto huyu ambaye amesajiliwa katika klabu ile na ameonyesha sasa kwamba gharama yake ilistahili, anatoa huduma zile. Walimtandika Bidco United, alafu Western Stima nao wakampatia KCB tena kumregesha tena kileleni, kwa sababu KCB unajua alikuwa ametandikwa na FC Leopards katika dimba lililopita kuvunjwa ile unbeaten record yao, lakini wamekuja tena hapa kuandikisha tena magoli. Alafu FC Leopards dhidi ya Kariobangi Sharks, hapa ushindi walipata ni FC Leopards mabao 2-0 dhidi ya Kariobangi Sharks. Tumekosea kidogo katika kuandika, lakini Leopards ndio walipata ushindi ule. Elvis Rupia Machapo tena akibandika bao lake la 9 msimu huu wa 2021. Twende tukatazame jedwali sasa. Taarifa ni kwamba KCB sasa anaongoza akiwa na alama 21, lakini mambo ni kangaja na unaona ananuswa kwa karibu na Tusker. Henry Meja, timu hii ya Tusker, Luke Namanda pia anafunga magoli na ama kwa hakika wana mfululizo wa kushinda mechi zao. Kama utakuwa unatazama barnamij, wameshinda mechi 6. Alafu na pale pale wakapata sare, walipoteza mechi moja tu na wana msururu wa kama mechi 4 hivi kuchukua ushindi. Wazito ni timu ambayo Francis Kimanzi sasa hivi ameigeuza, wamekuwa wazito kwa kweli, wazito kishilingi, wazito kiuwezo uwanjani. Kevin Kimani Suza wanapatia ushindi ule Wazito katika dimba lililogaragazwa siku ya Ijumaa. FC Leopards nao baada tena kupata ushindi huu dhidi ya Kariobangi Sharks wanajipata katika nafasi ya 4, na Leopards hawa hawa ndio waliomharibia unbeaten record ya KCB. Kisha Kariobangi Sharks kupigwa katika mechi hii, tulimwona Eric Kapaito hakutamba katika mechi ile, ile striking force yao, safu ya mashambulizi ilikuwa butu katika siku hiyo. Bandari nao ushindi huwa sare dhidi ya Mathare weekend hii inaweka katika nafasi ya 6, wanakuja vizuri sasa. Kisha Nairobi City Stars, Sofapaka, Posta Rangers na Gor Mahia baada ya kupewa kipigo dhidi ya Vihiga wanajipata katika nafasi ya 10. Ulinzi Homeboys, Nzoia Sugar na Vihiga United pamoja na Bidco wanafunga zile 15 bora katika msimu huu. Na kulikuwa kuna mechi juzi ya Western Stima. Hawa jamaa, kuna bwana mmoja alipatikana mechi yao dhidi ya KCB, alipatikana akiwa na kitita cha shilingi 600,000, ikisemekana kwamba alikuwa anakwenda kuhonga. Hatujui mpango wake ulikuwa kwa kina nani, lakini kuhonga ili apate kununua matokeo ya mechi yale, jambo ambalo wiki hii tutalijadili, tutalifanyia utafiti na uchunguzi ili tuangalie, je, yapo haya mambo ya upangaji wa mechi katika ligi yetu ya Kenya hapa nchini Kenya, tutatambua. Kisha Zoo Kericho na Mathare baada ya sare ile, Zoo ametandikwa weekend hii anajipata mkiani. Hivi ndivyo ilivyo ligi kuu ya soka hapa nchini Kenya, na hili ndio jedwali. Naam, na sasa tuingilie katika riadha ambapo Daniel Simiyu, mwanariadha chipukizi mwenye